ثناؤك وعظم جاهك ولا إله غيرك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الواحد الذي لا مثيل له، وهو الصمد الذي لا منازع له، وهو القوي الذي لا حاجة له، وهو القوي الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو الغني الذي لا حاجة له، وهو جبار السماوات والأرض، لا راد لحكمه ولا معقب لقضائه وأمره. هو الأول فلا شيء قبله، وهو الآخر فلا شيء بعده، وهو الظاهر فلا شيء فوقه، وهو
على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إننا نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، لكن كشف الله به الغمة إذ جاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فاللهم اجزه عنا خيره ما جازيت النبي عن أمته ورسول عن دعوته ورسالته. اللهم صل وسلم وزد وبارك وعلى من اهتدى بهداه بل سنى بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيا حماس الإسلام وحراس العقيدة، تعالوا بنا لنطوس سويا في روضان القرآنية. يقول المولى سبحانه عز
وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، بل بما أوجب وألزم غير جاحدين. وبعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Baqara, anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, anamwambia Mtume Muhammad, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, basi waambie mimi niko karibu zaidi ya kila dua ya mwenye kuniomba mimi. Falyastajibu li, basi na waniitike mimi ummati Muhammad. Waliyu'minu bi, na waniamini mimi peke yangu Mwenyezi Mungu wao. La'allahum yarshuduna, ili wapate kuongozeka. Yufidu tathabbut alwuqu'.
Tamko la Mungu kutumia kauli ya idha, innahu yufidu tathabbut alwuqu', inaonyesha kuthibitika kwa jambo, tofauti na mwenzie pacha ambaye ni in, zote ni harfu sharti jazim tajzimu fi'lain, al-awwal fi'lu sharti والثاني jawabuhu wa jazaohu. Lakini Mungu akitumia neno idha, innahu yufidu tathabbut alwuqu', ay la budda anna ibadi sayasalunaka ala dhalik. Mungu anasema akitumia tamko la idha, haina budi lazima hilo jambo litatokea, kama Allah alivyosema idha jaaka almunafiqun la budda an ya'ti almunafiqun. Mungu alivyosema idha jaa nasrullahi wal fathu la budda an ya'ti nasrullahi mahma tala al-umr, lazima tu Nusra ya Mwenyezi Mungu. Lakini in, Mungu akitumia neno in, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in ja'akum fa in lam ya'ti fala ba'sa, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mungu anasema watakapokuuliza, na ni kweli Mtume Muhammad aliulizwa na Abdullah ibn Ummi Maktum baada ya kuwa Abdullah
Amemfuata Mtume Muhammad, anamuulizia habari ya dua, jambo zito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, au kama qala Rasulullah. Abdullah ibn Ummi Maktum, sahaba wa Mtume Muhammad ambaye ni kipofu, anaenda kwa Mtume Muhammad, anatafuta njia, anaenda kuulizia swala la dua, swala ambalo mimi na wewe tunatolewa mawaidha na baadhi ya watu, sisemi baadhi ya maulama, baadhi ya watu, eti dua kila mmoja ajiombee mwenyewe, haina haja ya mtu kuombewa na mwenzie. Lau ingekuwa muda unatosha, tungeeleza namna gani masahaba waliomba dua, halafu mtume akapokea dua. Mtume anapokea dua ya sahaba, lakini alwaqtu la yattasi, wakati hautoshi. Fa idha tahayya alwaqtu alakhar sanati wa nadhuqa shay'an kama dhuqna minha shay'an kal'an insha Allah. Sasa tutazungumza ma taqaddara min taysir, kile kinachowezekana kuwa chepesi tu. Mwenyezi Mungu anamleta Abdullah ibn Ummi Maktum, sahaba kipofu. Waislamu kuweni makini na maneno haya, muangalie namna gani mtu anavyoambiwa na Mtume Muhammad kwamba dua ikoje. Anakwenda sahaba wa Mtume Muhammad, anamuuliza Mtume Muhammad swali, walam yataahab Rasulullah an hadha sual, Mtume alikuwa hajajiandaa kwa swali hili. Anafika sahaba kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Sualu mumtaz, khali balak, swali zito, swali zuri. Anaulizwa na sahaba Mtume Muhammad, hivi Mola wetu Mungu wetu aliyetuumba sisi yuko karibu na sisi, ili wakati tunamuomba tupate kuomba kwa kunyenyekea na kwa kunong'ona? Am baidun, au yuko mbali sana na sisi, fanunadihi, ili tupige makelele apate kutusikia. Ad-dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Sahaba akarudia akasema, laqad sa'altuka ya Rasulullah in kana ba'idan nadainah, kama yuko mbali Rabbi wetu sisi tutamuita kwa sauti kubwa. Wa in kana qariban najainah, na kama yuko karibu tueleze tu tunanong'ona wakati wa kuomba dua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajajibu kwa sababu alikuwa bado hana majibu, na mtume haropoki, tofauti na sisi tulivyo hivi sasa. Maustazi wengi katika alami tunazoishi, wengi wengi ukimuuliza swali moja kwa moja anachelea kusema hajui, eti yeye anakujibu tu au amekupoteza kakuongoza, fi amanillah. Lakini Mtume Muhammad akatulia mpaka akateremka Jibrilu alayhi salam kwa Mtume Muhammad, yati bil ijaba, ijabatun shafia, ijabatu rahma, bal ijabatu almaghfira. Mtume anakuja anaelezwa majibu ambaye kuna rehma ndani yake, kuna majibu yanayoonyesha Mungu anataka kumsamehe mja wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa idha sa'alaka ibadi anni, hadha huwa al-ijaba, majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anajibiwa sahaba kupitia Mtume Muhammad. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi waniombaje? Fa inni qaribun, Mwenyezi Mungu hajasema faqul inni qaribu, amesema fa inni qaribun. Ameenda moja kwa moja, hajasema waambie kama yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Mwenyezi yasalunaka anil mahid faqul hadha fa'tazilu nisa. Mungu katika kila yasalunaka anaweka faqul, hapa hajaweka faqul, akasema fa inni qaribun. Inaonyesha ukaribu wa hali ya juu mpaka ile kul haijatajwa. Waambie mimi niko karibu nao sana waja wangu wakitaka kuniomba. Sasa falyastajibu li, hapo sasa hao wanayeniomba hao wakina sisi tunapomuomba Mwenyezi Mungu, Mungu anasema falyastajibu li, waniitike mimi Rabu wao, mimi Mola wao ninavyotaka. Mungu anataka nini? Watu waswali swala tano, watu waoe wasizini, watu wasio wachawi, watu wasio wanga. Falyastajibu li haula tarki almuharramat wa an yadhhabu ila nuri wal hidayah, waache mambo yote ya haramu na wafuate uongofu na mambo yaliyoongozeka. Mungu anasema hao watu nikishawajibu, bali falyastajibu li, waniitike kwanza mimi ninavyotaka, halafu waliyuminu bi, na waniamini peke yangu. Hamna kwenda kupigiwa ramli, hamna nini, umeshindwa kabisa namna yoyote, nenda kwa shekhe mwambie niombee dua. Kila mmoja anakubuli ya ulimi wake, mwambie niombee dua shekhe, kuliko kwenda kupigiwa. Mtu anatafuta maua ya ndulele na kutemea temea na kuzunguka, mara anakuwekea sijui kitu gani, anakutolea sengenge, mara sijui mwiba wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki. Nenda kwa mashekhe wa kuombee dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza, anasema waliyuminu bi, na waniamini mimi peke yangu. Mwisho ni nini? La'allahum yarshuduna, hakika wao wataongozeka. Dua ni kitu kizito. Dua ni jambo ambalo ndiyo kinapawa katika mazingira ya maisha yako yote. Ndani ya Qur'ani, ndani ya surati al-Fatiha, ukiswali ndani yake kuna dua. Mungu ameweka dua, ihdina siratal mustaqim, fi'lu dua ile unaomba tuongoze njia iliyonyooka. Kwa hiyo utaratibu wa dua ni kitu ambacho ni mumtaz, ni kitu ambacho ni maamur, ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakisimamia. Waislamu, tayib, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomueleza Abdullah ibn Ummi Maktum kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha aya kwa ajili ya jambo lako hili, sasa hapo abshir, anaambiwa furahia. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anasema ukimuomba basi tambua yeye yuko karibu na yeye anajibu dua ya mwenye kuomba anapoomba. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezungumzia dua katika mazingira mengi. Moja ya mazingira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza na dua kupitia mtu aliyedhulumiwa. Watu wengi hapo wamedhulumiwa, na kudhulumiwa sio paka hela. Unaweza ukadhulumiwa cheo, ukadhulumiwa kitendo cha tuseme heshima yako, heshima, ukadhulumiwa heshima, mtu akaamua kukubomoa tu. Ukafika sehemu mathalan kama hapa, unataka kuongea na mtu, basi mwingine anakuja kwambia unataka kuongea na mshirikina huyu wapi? Tayari heshima yako ile ni dhulma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu da'watal madhlumi, ogopeni dua ya mtu mwenye kudhulumu. Hata mtu akiwa sio Muislamu, hata mtu pagani anaabudu mti, akidhulumiwa dua yake Mungu anapokea. Kwa maelezo ya Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema da'watul madhlumi mustajaba, dua ya mtu aliyedhulumiwa bila kujali dini yake, dini yake haijulikani, lakini kama amedhulumiwa mustajaba, atajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana fajira, Hata kama aliyedhulumiwa ni mtu fasiki, mtu muovu, lakini madamu umechukua haki yake, dua yake itajibiwa. Mtume anasema fafujuruhu ala nafsihi, kwa sababu ule uovu na ubepari alionao ni yeye mwenyewe, wewe haikuhusu kuchukua haki yake. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.